Yes, Wakenya wamefanya maandamano, tunafurahia sana kwa maandamano wamefanya Generation X na Generation Z. Kitu nasema hii maandamano ilikuwa ni ya finance bill, tumekubali. Lakini mimi niko na swali hapa. Wakati ile maandamano ingine Wajaka, Waluhya, Wakamba walikuwa wanafanya bila waliuliwa wengi Wajaka, sikusikia watu wakiongea hivi, sikusikia watu wako na huruma hivi. Hao Wajaka ndio si binadamu. Si maandamano ilikuwa the same tu, bei za unga zimepanda, vitu vimepanda, lakini uliweka kama ukabila. Sasa hii ndio sasa watu wote wamekutana, wametoa mambo ya ukabila, kumbe umeona watu naumia. Ndio sasa watu wakiuliwa unasikia uchungu. Kenya uko na double speaking. Vile Ruto ako na double speaking, ndio sisi wa Kenya pia tuko na double speaking. Vile Ruto ako ndio wa Kenya pia ndio tuko. Wakati Wajaka waliuliwa, ile maandamano ilipita. Hey, nyinyi ulifurahia, uliungana na serikali, wakasema serikali ni mzuri, si tunaharibia serikali sifa, si tunaharibia serikali jina, si tunaharibia wa serikali time. Wote ulisupport bila Wajaka waliuliwa. President alisupport bila Wajaka waliuliwa, Vice President alisupport bila Wajaka waliuliwa, mkubwa wa polisi walisupport bila Wajaka waliuliwa, wananchi wale wanatoka Rift Valley viongozi yao na wananchi yao na wale wanatoka Rift Valley na viongozi yao walisupport bila Wajaka waliuliwa. So hii ndio sasa tumewasaidia watu wote wamekutana, ndio sasa nyinyi watu wakiuliwa unalalamika. Oh, kwa sababu unafikiri watoto wenyu wameuliwa. Wewe unafikiria nani? Na tena hii maandamano unaona imefanyika. Ukiangalia wale wamekufa wengi utapata ni Wajaka. Ukiangalia hii watu wengi ambao wamebusi maandamano mpaka imefika kwa parliament utapata ni Wajaka. Kwa sababu hao ndio wako na nini idea ya maandamano, wako na experience na maandamano, wako na ujuzi ya maandamano. Hao wengine waliendaga maandamano wapi? Kikuyu ameshaenda maandamano wapi? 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 Hii maandamano wale wako na ujuzi hapa ni Wajaka, Waluhya, Wakamba. Take it to the bank. Hao ndio wamepush maandamano mpaka imefika hapo. Hao wengine hawajaenda maandamano, hawana ujuzi yote ya maandamano. Sasa wako na ujuzi tu ya kuiba, wako na ujuzi tu ya kusupport serikali, wako na ujuzi tu ya kusupport ukabila. Mimi nimesema, ukasirike usikasirike, nimesema. Yeah. Sasa hii maandamano imefulizwa, kila mtu sasa anaunga mkono, kila mtu analalamika. Wajaka bila waliuliwa, sikusikia watu wakiongea hivi. Wajaka bila waliuliwa, hakuna mtu alisema Ruto ni shetani. Wajaka bila waliuliwa, sikusikia watu wakisema Ruto ni jambazi. Wajaka bila waliuliwa, hakusikia mtu akisema unaua watoto wetu. Wacheni ufala, ma MP yenyu na watu wenyu walisapota bila Wajaka waliuliwa. MP natoka Mount Kenya, MP natoka Rift Valley na some part ambao na support Ruto waliunga mkono bila Wajaka waliuliwa kwa hiyo maandamano. Kwani Wajaka si binadamu? Hawana mama na baba? Kwani Wajaka hawana hai? Hawana nini? Sasa hii ndio watu nyinyi wa Kenya ni double speaking. Ndio Mwenyezi Mungu ametupea viongozi kama hizi mafisi ndio tudili na sisi. Reject the finance bill will not help. Reject ukabila. Reject ukabila, hiyo ndio itasaidia. Na nimesema, we kasirika ufurahie, nimesema.